Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Ni kwa kila mwanadamu aya mauti yatapitia. Kweli tulishindwa kufa.
Kiongozi, mambo vipi?
Safi kabisa.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Tujuze jina lako na cheo chako katika tasnia ya muziki au tasnia ya filamu katika mkoa wa Mwanza.
Sawa. Naitwa Ramadhani Masululi, mwenyekiti wa waigizaji mkoa wa Mwanza.
Okay, bana, pole sana kwa mara nyingine kwa sababu unajua umepotelewa na kijana mwenye shupavu lakini pia ambaye alikuwa akijituma sana.
Sana sana kiukweli kwetu sisi ni pengo. Sababu alikuwa ashatoka kwenye kuigiza, sasa pia alikuwa ni tunasema ni video shooter. Kwa alikuwa na shoot hata moto tumemkuta akiwa kazini kwenye masuala ya kushoot movie nyingine.
Okay.
Yes.
Mbali na hapo pengine unamfahamuje Abdalla Hamisi almaarufu kama Hero?
Abdalla Hamisi kama Hero alikuwa kiukweli alikuwa ni mcheshi, alafu ni kijana ambaye alikuwa ni mtundu, lakini pia alianza sanaa kipindi cha nyuma kidogo, na wakati akiwa anafanya sanaa lengo lake lilikuwa kuja kuwa kameramani, na hatimaye alikuwa ashafika kwenye malengo. Kwa hiyo tunasema kwamba ndoto yake ni kama alikuwa ameikaribia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasema akiamua yeye hakuna kulipinga. Umauti umemkuta akiwa tayari kashakuwa ni kameramani mzuri tu, na ndio sababu nikasema hata huko umauti ulimkuta akiwa ameenda kurekodi movie nyingine ambayo alikuwa anashoot kwa mkono wake yeye kama yeye. Yes.
Okay, kwa kuzungumza pengine kwamba kwa kupotelewa na kijana huyu ni pengo gani ambayo ameliacha katika tasnia ya filamu?
Ya kwa pengo tunasema ni kijana alikuwa anajituma. Ili kiukweli hatuwezi kulipinga, ni pengo kubwa, lakini jambo lingine ni nidhamu zake. Alikuwa na nidhamu sana Abdalla. Alikuwa ni kijana ambaye ukimuelekeza anaelewa. Na sisi kama chama cha waigizaji kwa vijana ambao wanajituma, mara nyingi tulikuwa tunafanya backup ili wao waweze kufanikiwa. Sasa tunapoona wale ambao tunawatengeneza ili kesho waweze kusaidia chama wanakwenda, kiukweli ndio maana tunasema kwetu sisi ni pigo na tunalo kuweza kuzungumza zaidi.
Wale ambao hawajahudhuria au ambao hawataki kuhudhuria kabisa baadhi ya misiba au baadhi ya matatizo, unawaambia kitu gani? Ambao wanatutazama kupitia FJ TV, unawaambia kitu gani?
Kiukweli kwa wale ambao hawahudhurii, sisi tunazo taratibu zetu kama chama cha waigizaji mkoa. Watu ambao hawahudhurii, sisi tunaelewa pia huwa wanapata matatizo, lakini kiubinadamu tunaweza tukawaacha na wao ili waone namna gani inakuwa ni shida kama ushiriki kwenye matatizo wenzako. Lakini kimsingi tunahitaji watu wote washiriki, kwa sababu tunaelewa leo kwangu, kesho kwa mwingine. Leo imekuwa ni kwa Abdalla, huenda kesho kwa mtu mwingine.
Neno la mwisho kwa wasanii wanaotutazama?
Neno langu la mwisho ni kwamba lazima waigizaji tuwe na akili kama za watu wazima. Inapotokea tatizo lazima tuje tu kwa wingi, sio baadhi wanasubiria mtu ambaye anajulikana sana apate shida ndipo tukusanyike, ila tunapaswa kushiriki kwa kila mwigizaji ili mradi yuko ndani ya chama cha waigizaji mkoa wa Mwanza.
Okay, kwa kumalizia swali la kizushi, pengine ushacheza filamu gani na inaitwaje?
Movie nilocheza ni nyingi, kuna Kimburu, kuna Kirungu, kitazama tumecheza na marehemu Majuto, na movie ile iko very trending, nadhani nchi nzima inajua hilo.
Sini gani ulicheza katika hizo movie?
Nilicheza kama mpangaji.
Mpangaji.
Na of course end of the time niliwekewa ilizi kwa ajili nionekane tu ni mpangaji mkorofi niondoke kwenye nyumba ya Bazakei.
Ni aje ukipita mtaani wago usondeshe vidole au ukisikia wanakuzungumzia kwamba bana huyu jamaa si ndio, au pengine ukitafuta chuma huyu jamaa galipi, unajisikiaje kitu kama hiki?
Ni kawaida kwa sababu na wao wanajua tunaigiza. Unajua bahati nzuri tumeanza zamani mpaka leo tunaanza kuigiza tunaonekana, kwa hiyo wanatuelewa ni waigizaji, lakini sio tabia zetu. Ile ni sanaa, tabia zetu ni zingine.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Brighton Kija.
Brighton?
Brighton Kija. Katika tasnia ya filamu mimi ni mwandaaji wa filamu, vile vile huwa ni mwigizaji wa filamu.
Okay. Bana, tuzungumzie short sana katika issue kubwa ambayo tumeondokewa na mpendwa mwenzetu, msanii mwenzetu almaarufu kama jina lake anaitwa Abdalla Hamisi almaarufu kama Hero.
Bana, unamzungumziaje na unamfahamuje pia?
Kwanza niseme kwamba huyu kijana mara nyingi tulikuwa tunamjua sana. Ni kijana ambaye alikuwa na bidii kubwa sana katika industry ya filamu, na pia imekuwa ni pengo kubwa sana kwa Watanzania, wakazi wa Mwanza hususani. Kwa hiyo kijana alikuwa anajituma vizuri sana, ndio maana unaona watu wengi unapoona ni simanzi, masikitiko kwa kweli kuondokewa na mpendo wetu.
Kiufupi tu tueleze pengine shughuli kama hizi au matatizo kama yanapotokea, mnajumuikaje wasanii kama wasanii katika jiji hili la Mwanza?
Mimi niseme kitu kimoja, wasanii wa Mwanza sasa hivi tumebadilika sana, kwa sababu mwanzoni msanii anapopata tatizo wasanii walikuwa wazito sana kujumuika katika matatizo kama, lakini otherwise katika siku ya leo nimeona wasanii wengi wameporomoka kutokea sehemu mbalimbali, mkoa wa Mara na mkoa wetu wa Mwanza mpaka Geita kwa ujumla. Kwa wasanii sasa hivi wa kanda ya Ziwa tumekuwa na ushirikiano mkubwa na imani kabisa kwa hali hii itakavyoendelea tutafika mbali zaidi kwa mshikamano katika matatizo.
Mimi jina langu naitwa Jumaa Richard Masanja, alimaarufu jina langu la uigizaji naitwa Sultani. Ninawaasa wasanii wenzangu ambao wako majumbani na ambao kwa namna moja ama nyingine ni wagumu sana katika kuhudhuria misiba. Ni jambo la muhimu. Kilichotukutanisha sisi hapa ni sanaa. Na tumeambiwa na kiongozi wetu wa TDFA tuhudhurie misibani. Sasa kwa wale ambao wanabaki majumbani, kwa kweli hata na sisi hatutakuja kwenye misiba yao, wafiwe wafe wenyewe, hatutakuja. Naona, lakini nawaomba sana, hebu walainike, tuonyeshe umoja, tubadilike. Wasanii tunaigiza maigizo mbalimbali, tunaigiza wahuni, tunaigiza warevi, tunaigiza sijui madaktari, kila sehemu tunaigiza. Lakini wanapotuona kule, wengine wanatuona sisi ni majambazi, wezi, walevi, lakini wanapokuja kutuona kwenye hadhara kama hii ya kilio, tunakuwa tofauti na kwenye zile sinema tunazokuwa tunaigiza. Wanatuchukulia sasa, kumbe hii ni ajira. Watu wanaigiza tu zile fani wanazokuwa, lakini kwenye uhalisia wa kuonekana kama hapa kilioni mtu anakuona kumbe wasanii wana adabu, wana heshima, wanashirikiana katika shida zote zote. Ukiangalia kama hapo wasanii wamejitokeza kwa wingi, wanachanga michango yao. Mwisho tukitoka hapa tutamkabidhi fedha yetu mama mfiwa, baba mfiwa. Kwa hiyo kwenye eneo kama hili sisi tutakuwa tumejitangaza vizuri kama wasanii, na watoto wao wanaweza wakajitokeza wakapenda usanii na tukaja tukawapokea.
Mimi naitwa Dionis Godwin, ni director.
Ni director.
Na marehemu ni director mwenzangu, ni kameramani mwenzangu, ni editor mwenzangu, ni mwanaharakati mwenzangu, ni mdogo wangu. Young Hero ni, mimi namfahamu kwa jina la Young Hero. Ni mdogo wangu. Kwa nini nasema ni mdogo wangu? Miaka miwili nyuma tulikuwa tunaishi naye nyumba moja. Na tulikuwa katika ofisi moja kwa maana ya kampuni moja. Ile alikuwa anasimama kwenye kitengo cha graphic designer. Kwa maana ya sisi tunafanya movie, yeye ndo ana design makava, posters na vitu vingine. Lakini baada ya miaka kuzidi kusonga mbele, mwisho wa siku akajifunza kamera, akajifunza editing sasa za motion, na hatimaye akawa director na akapata kazi Mara, mkoa wa Mara, tunasema Tarime huko Nyamongo. Na kabla hajaenda kufanya kazi ni aliniomba kama ushauri, bro, nimepata kazi sehemu, kwa sababu hiyo sehemu pia alipopata kazi nilikuwa nafahamiana na hao mabwana. Nikamwambia bana, ni sehemu sahihi kwa sababu hata mimi nilipaswa kwenda kufanya ile dogo kafanye komaa. Kwa hiyo akaenda kufanya. Baada ya hapo harakati nikawa naendelea kuziona, na ndio designer wangu mkubwa wa makava yangu na poster zangu, kwa maana ya kazi zote za steel anazifanya yeye. Kwa hiyo japokuwa alikuwa mbali, nilikuwa nikimtumia material kwa njia ya email, ana design, ananitumia na confirm, hivyo tumekuwa tukiishi. Kwa hiyo mpaka anafariki tuna muda kidogo tulikuwa tujaonana, na tuliahidiana akitoka Arusha atapita kabla hajaenda Tarime. Sasa nilipopata taarifa ya msiba, kwanza sikuamini.
Aliyokufikisha hii taarifa ya msiba ni nani?
Ni kijana ambaye pia tulikuwa tukiishi naye anaitwa Chris Palo. Yeye kwenye kampuni alikuwa ni msanii wa kuimba. Kwa maana kwenye kampuni kulikuwa kuna director wa mambo ya movie, mambo ya music. Kwa hiyo yule msanii pia alikuwepo na ndo alikuwa wa kwanza kunitaarifu kwamba bana, nasikia Dogo Hero amefanyaje? Amefariki. Chanzo cha kifo ni nini? Akaniambia sijui, ila nasikia kachinjwa, lakini pia nasikia amejichinja. Kwa hiyo taarifa zikawa zinakuja mbili. Kwa hiyo nikabaki tu nimestaki, nimeshindwa kufanya kitu chochote mpaka Uongozi wa wasanii ulipotoa taarifa rasmi ndio nikasema ala, kumbe kafariki sasa kweli. Ndipo na mimi nilipoanza kuposti.
Okay, bana, kwa kumalizia kabisa, hiyo ni detail fupi tu ambayo mpendo mwenzetu anajaribu kutuelezea ya kwamba pengine alivyokuwa akimfahamu msanii mwenzetu Abdalla Hamisi almaarufu kama Hero. Ninaye dada yangu hapa atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia atatueleza kifupi kwamba anafahamu moja, lakini pia atatupa yeye ni nani katika tasnia ya filamu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwanza pole sana.
Asante.
Ushapo?
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo. Unajua Mungu kampenda zaidi kuliko sisi.
Okay, bana, kwanza hongera sana kwa kufika mahali hapa ambapo siku ya leo tupo hapa tukimwaga mpendo mwenzetu Abdalla Hamisi almaarufu kama Hero.
Asante kwa sababu ni wajibu wangu, ni lazima nifike.
Okay, kwa kumalizia kabisa tueleze tu kwamba wale baadhi ya wasanii ambao hawatokei kwenye vitu kama hivi, inakuwa shida ni nini mpaka kutohudhuria?
Unajua inawezekana kuna wengine hawajawahi kupata matatizo. Tatizo kama msiba ni tatizo ambalo ni kubwa, alafu huwa halitoi taarifa. Kwa watu ambao tulishapoteza wapendwa wetu, tunajua maumivu yanakuwaje. Kwa hiyo wale wafiwa wanahitaji faraja, wanahitaji kuona watu ambao watakuja kuwatia moyo, vitu kama hivyo. Wale wengine siku wakipata matatizo ndio watajua umuhimu